Hujambo mtazamaji wa Maco TV na karibu. Recently tumenunua shamba. Shamba hili lina ukubwa wa hekari 3 na kidogo, na heka 2 ni za bonde, manake kuna maji yanafikika hapa ya mto, na heka 1 ndo ya nchi kavu kama unavyoona hapa niliposimama. Na shamba letu hili bado halijaendelezwa kabisa, bado ni kubwa. Na hivi ndivyo tulivyoweza kulisecure hili shamba ambalo tuko hapa Kigoma Kasulu. Na kama ukiangalia hapa shamba letu hili hapa, ukiwa karibu hapa kuliangalia hapo hivi, majibisha kuzoom hapa, utaona kuna makazi kule hivi. Zile zote ni nyumba za watu ambao wapo karibu hapo. So shamba hili lipo karibu kabisa na watu, na good side ya shamba hili hapa ni kwamba maji yalipo karibu na pia kufikika kwa shamba letu hili ambalo lipo hapa. That's why tumefight iwezekanavyo tuweze kupata shamba letu hili. Ukitazama shamba hili hapa lipo bado kwenye kichaka, lina muda mrefu sana halilimwi. That's why ndo maana hata kuli price ama ku bei yake imekuwa ni chini kidogo kulinganisha na sehemu zingine ambazo mashamba huku yanauzwa. Mashamba haya kuna ukubwa hapa wa almost heka 3. Na tulivyokuja hapa na mzee alikuta tu anakupimia kwamba utaanzia hapa mpaka kule. So tulipopima hapa tulikuta kuna zaidi ya heka 3 kama na robo hivi, na bei ambayo tulikubaliana naye na tumeshalipa kwa installment, maana tumelipa, tumekubali tunalipa kwa awamu mbili, ilikuwa ni jumla ya 700,000. Na hii ndo difference sasa kwamba ya kununua shamba wakati bado halijaendelezwa. Though kuna more work, kuna kazi ambayo tunahitajika kuifanya ili kuliendeleza na kulifanya liwe productive. Na hapa ndo tumekuja kufanya hivyo. Tuanze kwanza kufyeka, kuondoa nyasi na miti, then tuanze kuzalisha. Na shamba hili kinachotuvutia zaidi ni maji. That's why tumetafuta kwa namna yoyote ile, kwa sababu hapa kuna mto ambao haukatiki, muda wote maji yanapatikana hapa. That's why tumesema kwa namna yoyote ile lazima tuendeleze shamba hili. Na kingine tena ni ukaribu wa shamba hili lilipo na kijiji ama soko. Ni karibu sana. Naweza nikawa sokoni pale nikapata mteja nikamleta hapa moja kwa moja, na nikitumia bodaboda ni shilingi 1,000 tunafika hapa shambani. So that's why nimesema shamba hili ni nzuri. Na pia kingine inatusaidia sisi kuzalisha msimu wowote hasa wa kiangazi, ili tuendelee kupata cash flow, yani tuendelee kupata pesa kwa wakati mwingi. Kama umekuwa ukifuatilia kwa muda sasa, sisi tunalima mahindi. Remember mahindi tumelima kuanzia mwezi wa 11, lakini mpaka leo bado yapo shambani, hatujavuna mahindi yale pale. So imagine tusingekuwa hatuna source nyingine ya kipato, sasa hivi tungekuwa tunaishije hapa? That's why tunatafuta mashamba mengine hapa ili tuendelee kupata kuzalisha mazao ya aina tofauti tofauti na kwa msimu tofauti tofauti, ili tuendelee kuwa na kipato kwa aina tofauti na kwa msimu tofauti. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kutazama channel hii hapa, naitwa Stefano Mashauri, ni agriculture engineer. Kwa sasa nipo Kigoma, nafanya kilimo na recently ufugaji hasa wa nguruwe na kuku pia. So mtazamaji, hapa tumetafuta shamba la bondeni hapa kwa ajili ya kuzalisha mazao tofauti tofauti ya muda mfupi, hasa kama nyanya, cabbage, tikiti maji na mazao mengine kadha wa kadha ambao ni mazao ya bustani. That's why tulihitaji kupata shamba ambalo ni la bondeni. So kupata mashamba haya hapa ni kazi sana, hasa maeneo ya hapa tulipo, kwa sababu maeneo mengi ya bondeni watu wengi wanahitaji kwa wakati huu, kwa sababu uhitaji wa mazao ya bondeni ni mkubwa sana kwa wakati huu. So sisi tuliwezaje kupata hili shamba? Tulitumia moja kabisa ya kwanza, tulitumia wazee. Kumbuka huku wazee ndo wanaomiliki ardhi. Wazee hawa hata wakununua ardhi hizi hapa Walizichukua, wanasema kwamba walizishika miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo sasa unakuta mtu ana ardhi kubwa sana na unakuta wale wengi hata hawaziendelezi. Imagine kama eneo lote hili unavyoona hapa, kuanzia mpaka huko chini kabisa mpaka kupanda huku juu, inamilikiwa na mtu mmoja ambaye hata yeye haliendelezi eneo hilo hapo. But good for us, tumefanikiwa kupata shamba hili, na shamba hili kama nilivyokuambia lina ukubwa wa heka 3 na heka 2 ni za bondeni, na tumeweza kuzinunua kwa jumla ya shilingi 700,000 na tumelipia 200,000, 350,000 kama first installment, na pia tunaendelea kulipa nyingine mwezi wa tano kama kumaliza nani yetu. Lakini mpaka sasa mzee ameruhusu kwamba tuendelee kufanya shughuli zetu, na hapa ndo tumekuja kuanza mchakato kuiendeleza shamba letu hili hapa. So baada ya kukutana na wale wazee ambao wana eneo hili hapa, na kilichofuata ni kuja kulitazama eneo hili, na tulikuja nao kuja kulitembelea na kutaka kujua vitu kadha wa kadha kwenye eneo letu hili. Cha kwanza tulichokuwa tunakizingatia zaidi ni kuangalia saizi ama ukubwa wa hili eneo. Remember kwamba huyu mzee yeye alichokifanya ni kutuonyesha tu kwamba utaanzia hapa mpaka utafika kule. Hizi ndo mark ambazo zipo, lakini sasa unajuaje sasa kwamba ukubwa utafiti demand yako uliko unaitaka au ni chenyewe ama bei aliyokuambia inaendana na uhalisia, value for money, ndio tulichokuwa tunakiangalia hapa. So tulifika hapa kwa ajili ya kujiridhisha kwamba kweli hicho kitu ni chenyewe, maji yanapatikana, umeona, na pia usalama pia hapo hivi vipi, majirani wengine wanasemaje kuhusu eneo hili hapa? Je, kuna wezi, kuna baka na kuna vitu vingine, ili kujiridhisha kwamba je, hapa tukichukua hili eneo kuna usalama ambao tutakaopata. But tuliverify kwamba kila kitu kipo okay, ndo tukaenda kwenye mchakato mwingine ambao sasa ilikuwa ni kukabidhiana hiyo pesa na kufanya maandishi ama kuandikiana na kutransfer umiliki sasa, kwamba eneo hili hapa kuanzia sasa linamilikiwa na nani mpaka sasa, kwamba linamilikiwa na Stefano Mashauri na sio tena mzee ambaye aliyekuwa hapa mwanzo. So what is next for us ni kuanza sasa kufanya mchakato wa kuendeleza eneo hili hapa na kuanza kupata kipato kutokana na eneo hili hapa. So tutaendelea kushare na ninyi mchakato ambao tunaendelea nao, na kwa sasa tunachokifanya ni kuclear kwanza eneo hili hapa na kuanza kudevelop eneo dogo baada ya jingine na kuanza kupanda mazao ambayo yatatusaidia sisi kupata kipato ili tuweze kulisha mifugo yetu, tuweze kulisha sisi wenyewe na kufanya shughuli zingine za kimaendeleo kwa upande wetu sisi. Asante. Huu mto unapitisha maji mwaka mzima, hakuna siku mto huu ushawahi kukauka, na nimejaribisha kuulizia hata wazee wengine tofauti na huyu hapa, nikaambiwa kwamba huu mto huwaga maji yake hayakati. So mvua zikate ama iwe kiangazi wa namna ipi, hapa maji utayapata. So ni wewe tu kuanza kumwagilia na kupata mazao yako vizuri zaidi. Nishindwe mimi, tushinde sisi kwa wakati huu hapa katika eneo letu hili ambao naliona hapa kwenye huu mto wa hapa.